Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana? Tumepata habari mpya kabisa kuhusiana na mwendelezo wa mazishi ya aliyekuwa msanii maarufu sana kutoka South Africa, mmoja kati ya wasanii ambao walikuwa na uwezo mkubwa sana katika swala zima la kuimba mziki wa aina ya mapiano ambao originality yake ni kule kule South Africa. Huyu hapa si mwingine bali ni COSTA TICH, mmoja kati ya wasanii ambao walikuwa bado vijana wadogo sana, akiwa na umri wa miaka 28 tu ameaga dunia, amefariki akiwa yuko on stage, yani alikuwa yuko jukwaani ana perform na kwa bahati mbaya ni kwamba alidondoka, akadondoka tena, na sababu ya hayo yote yaliyotokea ilikuwa ni alikuwa anasumbuliwa na ugonjwa wa kifafa kwa muda mrefu, ambapo chanzo cha ugonjwa huo ni tunafahamu kwamba kifafa ni ugonjwa wa matatizo ya ubongo, na pia vile vile huwaga unakuwa triggered na zile taa ambazo zinawaka, yani mwanga wa rangi tofauti tofauti. Yani mtu mwenye kifafa, moja kati ya vichochezi vya yeye kupata matatizo kwa wakati huo, kama ana dalili hizo za kama huwaga anasumbuliwa na kifafa alafu akiwekwa sehemu ambayo ina taa za mianga tofauti tofauti, ndipo hapo kifafa kinajitrigger na anaweza akadondoka, na hicho ndicho kitu ambacho kilichosababisha umauti wa COSTA TICH akiwa yuko jukwaani ana perform, ni kutokana na hizo taa ambazo zilikuwa ziko pale. So kiukweli ni kwamba swala zima la COSTA TICH kufanya performance on stage, hususan tunafahamu kabisa kwamba stejini ndipo sehemu ambapo wanawekaga taa za namna hiyo, of course ilikuwa ni moja kati ya vitu hatari sana kwake, na kwa bahati mbaya hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa, na akapatwa na hicho kifafa wakati ule, wakati yuko pale stejini akadondoka. Na huduma ya kwanza kidogo nadhani pale hawakuwa wanafahamu kwamba nini wamfanyie ili waweze kunusuru maisha yake. Kwa bahati mbaya akafariki. So hivyo ndivyo mambo yalivyo, na watu wengi sana wamekuwa wameguswa kiukweli, kwa sababu alikuwa ni kijana mdogo na pia vile vile alikuwa ndo kwanza ameanza kupata umaarufu, yani alikuwa katika piki ya karia yake ya mziki, na alikuwa ameshaanza mpaka kusaini madili na wasanii wakubwa kutoka Marekani wanaomiliki lebo kubwa kama vile Akon katika ile lebo yake ya Konvict Music, lakini ndio hivyo tena ameshafariki. So ni kwamba COSTA TICH bwana, baada ya kufariki ilikuwa ni tarehe 11 mwezi Machi, sorry, yeah, of course ilikuwa ni tarehe 11 mwezi Machi, na bahati mbaya ni kwamba watu wengi sana walikuwa wanataka wafahamu kuhusiana na taratibu za mazishi ambazo zinaendelea mpaka leo hii, ambapo leo hii bwana ni siku ya Ijumaa, ni almost siku kama 5 hivi zinaenda tokea alipofariki, na familia ilishaweka posti katika page ya COSTA TICH mwenyewe, kwa sababu sasa hivi yuko managed na familia yake. Waliweka posti kuhusiana na taratibu kwamba wakasema kwamba wapewe muda kidogo kwa ajili ya kuja kutoa taratibu baadaye za mazishi zitakuwaje na vitu vingine kama hivyo. Na kupitia page ya Diamond Platnumz ambaye na yeye pia ni mmoja kati ya watu ambao wameshirikiana na COSTA TICH kwa muda mrefu sana, ni kwamba Diamond ameshare kupitia kurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story kuhusiana na kitu kinachofuata juu ya mazishi ya COSTA TICH. Tunafahamu kwamba Diamond ni mmoja kati ya watu ambao wamefanya kazi na COSTA TICH na pia vile vile ameguswa sana na msiba wa COSTA TICH. Kwa hiyo moja kwa moja Diamond amekuwa ni mmoja kati ya watu ambao wako karibu na swala zima la mazishi ya COSTA TICH. Nadhani hata siku ambayo COSTA TICH anaenda kupumzishwa, basi of course kuna uwezekano mkubwa sana Diamond naye pia akawepo pale, kwa sababu mpaka sasa hivi Diamond amebadilisha profile picha DP ya Instagram account yake na ameweka picha ya COSTA TICH, na pia vile vile amezungumza mengi sana mazuri, ambapo amezungumzia mpaka zile experiences ambazo amekuwa akishare na COSTA TICH enzi za uhai wake. So Diamond bwana ameposti kupitia kurasa wake wa Instagram, ametoa taarifa mpya kuhusiana na msiba wa COSTA TICH, kuhusiana na mipango na vitu vingine kama hivyo. So kama ulikuwa ufahamu ni kwamba kama tulivyokuwepo hapa Tanzania, ni kwamba kwa watu ambao kwa lebo ya Konde Gang wanajiita, sorry, kwa lebo ya Konde Music Worldwide wanajiita Konde Gang, lakini pia vile vile tunafahamu pia kuna Bite Gang ile ya Lava Lava na vitu vingine kama hivyo. So gang, watu wengi sana wanapenda sana kutumia hiyo branding kama gang fulani hivi na vitu vingine kama hivyo. So the same thing applies kwa COSTA TICH, yeye pia alikuwa na mashabiki zake, alikuwa anawaita Tich Gang. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa kutoka katika Imetolewa habari kwenda kwa mashabiki wa Costa Titch ambao ndio wanaitwa hivyo Titch Gang kuhusiana na utaratibu mpya wa mazishi ya msanii wao. Diamond ameposti bwana. Diamond ameposti katika ukurasa wake wa Instagram na hata sisi pia tumeposti hiyo habari kwenye ukurasa wetu wa Instagram huko Instagram. Bwana tumeposti kuhusiana na taratibu hizo mpya ambazo zimetolewa za mazishi ya Costa Titch. Nataka nikusomea hapa alafu tuendelee. Nataka hapo ameandika Kiingereza, nitakusomea alafu nitatafsiri kwa Kiswahili, okay? We regret, wameandika hapa Titch Gang postponed, yani ni kwamba mazishi yamegailishwa. Unaona? We regret to inform that Costa Tich's memorial will be postponed. Bwana tunajutia kukupa taarifa kwamba mazishi ya Costa Titch au kumbukumbu ya Costa Titch imegailishwa. This is due to some of the Titch Gang fans national and worldwide. Ameandika kwamba hii ni kutokana na kwamba baadhi ya mashabiki wa Titch Gang kwa upande wa kitaifa na kimataifa who would have loved to be part of the whole of this who are unfortunate or unfortunately unable to make it. Akiwa anamaanisha kwamba kuna mashabiki wa Costa Titch kutoka kitaifa na kimataifa, yani kutoka pale South Africa na pia vile vile kimataifa, walikuwa wanatamani kuwa na wenyewe pia ni sehemu ya nafasi hii, lakini pia vile vile imeshindikana kutokea, imeshindikana kufanikisha hilo due to the short notice, kutokana na kwamba taarifa imekuja kwa ghafla. As we all know, Costa was all about inclusivity and unity. Kama tunavyofahamu kwamba Costa alikuwa ni mtu wa ushirikiano na umoja. He would have loved to have everyone who loved him. Umeona, akawa anamaanisha kwamba nadhani hata yeye mwenyewe pia angependa katika msiba wake awepo kila mtu ambaye alikuwa anampenda, and who supported him to all be there, na watu wote ambao walikuwa wanamsapoti wawepo. The family will confirm new dates and venue. Kwa hiyo familia itakuja kutoa taarifa tena kuhusiana na tarehe mpya ya mazishi, umeona, na pia vile vile mahali ambapo mazishi hayo yatafanyika. Our sincere apologies for any inconvenience caused. Tunawaomba radhi kwa vitu vyote ambavyo vimetokea. Thank you for understanding. Tunawashukuru kwa kuwa waelewa, and your continuous love, na upendo wenu unaoendelea, and support that always show the family, friends and team, na support yenu ambayo mmekuwa mkiionyesha kwa familia, marafiki na timu nzima. Titch Gang Forever, Costa Titch. Wameandika hivyo afu hapa chini wakamalizia jina lake kwamba Constantinos Tsobanoglu. Titch Gang Forever. Amezaliwa huyu jamaa mwaka 1995. Umeona eh? So hivyo ndivyo mambo yalivyo, na hiyo ndio posti ambayo imetokea, ni kwamba msiba wa Costa Titch umegailishwa, na kwa hiyo mpaka sasa hivi mwili umerudishwa mochwali kwa ajili ya kuhifadhiwa kwa muda mpaka hapo familia itakapotangaza tena tarehe nyingine kwa ajili ya kufanyika kwa mazishi ya msanii wao. Na sababu ambao wameitoa hapo, nadhani umesikia, ni kutokana na kwamba watu wengi sana wanataka waapie katika msiba wake, lakini wengi wako mbali, kwa hivyo basi wanasubiriwa baadhi ya watu pia wa muhimu kwake wawepo au wapate hiyo fursa ya kuwepo pale. So hivyo ndivyo mambo yalivyo, umeona eh? Haya bwana, so kuna page pia hapa imeripoti kuandika kwamba shughuli ya wasifu wa mazishi ya rapa kutoka Afrika ya Kusini marehemu Costa Titch zimeahirishwa kupitia Insta story ya star wa mziki Diamond Platnumz. Ameshare taarifa hizo zilizotolewa na familia ya Costa Titch na Titch Gang Records. Taarifa hiyo imetoa sababu ambazo zimesababisha shughuli hiyo kuahirishwa. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.